Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Upande wa upinzani Marekani wamtaka mwanasheria mkuu wa Marekani Jeff Sessions kujiuzulu kwa kutoweka wazi mkutano wake na balozi wa Urusi. Wagonjwa kadhaa wamekwama ndani ya kifusi baada ya jengo hili la hospitali kuporomoka Afrika Kusini. Tutasikia hali iko vipi moja kwa moja kutoka Johannesburg. Ripoti maalum kuhusu unyanyasaji wa kijinsia uliofanywa na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa dhidi ya watoto waliotakiwa kuwalinda.
Na katika michezo, Barcelona waanza kumtafuta kocha mpya. Ni baada ya Luis Enrique kuthibitisha kwamba atajiuzulu baada ya kumaliza msimu huu. Anasema kwamba anataka kupumzika.
Huwezi kujua. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanasiasa vigogo wa vyama vya Republican na Democrats nchini Marekani wameweka shinikizo kali kwa mwanasheria mkuu Jeff Sessions kukaa kando kupisha uchunguzi unaoendelea kubaini iwapo Urusi iliingilia uchaguzi wa mwaka jana. Ilibainika siku ya Jumatano kuwa Bwana Sessions alikutana na balozi wa Urusi mara mbili mwaka jana licha ya kuliambia bunge la Senate kuwa hakufanya mawasiliano na Urusi wakati wa kampeni. Bwana Sessions unayemwona hapa amesema kuwa atakaa mbali na uchunguzi iwapo atatakiwa kufanya hivyo. Kiongozi wa Democrats ndani ya bunge la wawakilishi Nancy Pelosi amesema hawatakubali jambo jingine lolote mbali na kujiuzulu. Chuck Schumer ambaye ni kiongozi wa Democrats katika bunge la Senate amesema madai haya yanaibua maswali kuhusu iwapo Rais Donald Trump mwenyewe alijua kuhusu mikutano ya Sessions na balozi wa Urusi. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Kwa mara nyingine maswali yameibuka kuhusu mmoja wa walioteuliwa na rais wa Marekani Donald Trump. Na pia wakati huu ni kuhusu Urusi. Inasemekana kuwa alifanya mawasiliano mara mbili na balozi wa Urusi nchini Marekani wakati wa kampeni ya Donald Trump, wakati huo akiwa seneta. Lakini wakati akihojiwa kuchukua wadhifa wake wa mwanasheria mkuu, hakuyataja mawasiliano hayo alipotakiwa kusema iwapo kuna yeyote aliyehusika na kampeni ambaye alifanya mawasiliano na Urusi. Na sasa wanademokrat akiwemo kiongozi wa walio wachache bungeni Nancy Pelosi wanamtaka Bwana Sessions kujiuzulu kwa kudanganya. Lakini yeye anasisitiza kuwa hakukutana na afisa yeyote wa Urusi kujadili masuala ya kampeni, wala hajui madai haya yanahusu nini na kwamba ni uongo mtupu. Haya yanajiri majuma kadhaa tu baada ya aliyekuwa mshauri wa masuala ya usalama Michael Flynn kulazimika kujiuzulu kwa kuidanganya Ikulu kuhusu mawasiliano yake na balozi huyo wa Urusi kuhusu vikwazo dhidi ya Moscow. Na sasa bunge la wawakilishi nchini Marekani limetangaza kuwa litafanya uchunguzi wa mawasiliano kati ya Urusi na waliohusika katika kampeni ya Rais Donald Trump kufuatia madai kuwa nchi hiyo iliingilia uchaguzi wa Marekani kumsaidia Trump kumshinda Hillary Clinton.
Do need to have
Tunahitaji uchunguzi kufanywa dhidi ya serikali ya Urusi na kujua iwapo kuna Wamarekani ambao wanawasiliana na Warusi pamoja na yeyote anayehusishwa na serikali hiyo au mawakala wake.
Tangu uchaguzi wake, Trump amekanusha uhusiano wowote na Urusi, lakini madai dhidi ya mwanasheria mkuu wake huenda yakasababisha uchunguzi zaidi. Esther Kahumbi, BBC.
Na maelezo ya sakata hilo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com, sakata hilo la Marekani. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya juu zaidi ya rufaa nchini Misri imemkuta hana hatia rais wa zamani Hosni Mubarak. Alikuwa anatuhumiwa kuhusika na mauaji ya waandamanaji waliopinga serikali yake na kusababisha kuachia madaraka mwaka 2011. Mahakama hiyo pia imetupilia mbali madai ya mawakili wa waathirika ya kutaka kufungua upya kesi ya madai dhidi ya Bwana Mubarak. Huu ni uamuzi wa mwisho katika kesi ya muda mrefu na huenda Bwana Mubarak akaachiliwa huru. Amekaa katika hospitali ya jeshi kwa muda mwingi tangu kukamatwa kwake mwaka 2011. Mahakama ya juu nchini Zimbabwe imepiga marufuku Kuadhibu kwa kuwachapa watoto shuleni na majumbani. Hukumu hiyo imetokana na tukio la mwalimu kumchapa mwanafunzi mwenye umri wa miaka 6 kwa kutoonyesha kazi ya shule kwa wazazi wake. Uamuzi huo utalazimika kufikishwa katika mahakama ya sheria ya katiba kwanza ili kuthibitishwa au kutothibitishwa. Walimu wawili raia wa Kenya wametekwa nyara kutoka kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Inadaiwa walitekwa usiku na watu wasiojulikana waliokuwa na bunduki na kupelekwa katika eneo la mpaka wa Kenya na Somalia. Kambi hiyo ya wakimbizi ambayo ni kubwa zaidi duniani imekumbwa na mashambulio kutoka kwa kundi la wapiganaji la Al-Shabaab. Naam, watoa huduma za dharura nchini Afrika Kusini wanatumia vifaa vizito vya kuinua vifusi na mbwa wa kunusa kujaribu kuwaokoa wagonjwa kadhaa walionaswa chini ya vifusi baada ya paa la hospitali kuporomoka. Paa lilitumbukia katika eneo la mapokezi kwenye hospitali ya Charlotte Maxeke mjini Johannesburg. Hii ni hospitali kubwa nchini humo. Wajenzi walikuwa wanajaribu kukarabati ufa uliokuwa unavuja. Mwandishi wa BBC aliyo katika eneo hilo amesema watu 10 hadi 12 walikuwa wanatibiwa majeraha madogo waliyopata. Amesema wagonjwa watatu wamehamishwa katika hospitali nyingine wakiwa na majeraha ya kichwa. Na sasa tuende moja kwa moja kwa mwandishi wetu Omar Mutasa ambaye amekuwa akifuatilia zaidi. Omar, kitu gani sasa tunafahamu kutokana na tukio hilo?
Waziri wa afya pamoja na gavana wa mkoa huu wa Gauteng wote wapo katika eneo la tukio, ambapo kama ulivyosema kwamba wagonjwa karibu 10 au zaidi ya 10 ndio waliweza kupata majeraha na wakawa kwamba wamepewa matibabu, na pia inasemekana kuna watu watatu inavyosemekana kwamba wako chini ya kifusi, ambapo sasa hivi mbwa wale wa kunusa wameletwa na nino za uokozi, magari ya uokozi yote yapo katika hii hospitali ambayo ni hospitali kubwa ambayo ina vitanda karibu 1000 hapa katika mji wa Johannesburg.
Na Omar, hii si mara ya kwanza kwa hospitali hii kupatikana na matukio kama haya, sio?
Kwa hakika hospitali hii, hili swala la kuwa na ufa katika kuta zake lilikuwepo na lilikuwa linajulikana. Hata baadhi ya waandishi wa habari waliweza kwenda miaka miwili kabla, wakenda wakaangalia, lakini wakasema kwamba wale wahandisi wakawa kwamba hawakuichukulia kwamba ni kubwa. Lakini sasa kutokana na mvua zilizonyesha hapa, na leo mvua ilikuwa ikinyesha, nafikiri hawa mafundi ambao waliopewa kazi hii kuja kufanya wakawa kwamba wamefanya uzembe na kazi waliyofanya haikuwa kazi ya maana, ndipo paa hili likaweza kuporomoka katika ghorofa ya 5.
Na serikali imesema nini mpaka hivi sasa? Kwa sababu ni jambo la kushtusha kidogo hili.
Ni jambo la kushtusha, na waziri wa afya amesema kwamba uzembe huu umetokana na kampuni iliyopewa kandarasi ya kufanya kazi hii ya kukarabati paa hilo, kwamba wao ndio waliofanya uzembe, kwamba walitaka kukarabati paa kwa kupiga tu ile plasta badili ya kutoa ile mwanzo, kuondoa kifusi chote au kuondoa udongo wote uliokuwepo mwanzo. Kwa hivyo walitaka kupiga piga tu iwe kwamba kazi umemaliza. Waziri akasema kwamba hii ndio tatizo ambalo limesababisha paa hili kuanguka, lakini akasema itabidi uchunguzi zaidi na taarifa zaidi zitaendelea kujitokeza ili kuona ni hatua gani itakayochukuliwa katika kampuni hii iliyopewa kandarasi hiyo.
Omar Mutasa, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Johannesburg, Afrika Kusini, na bila shaka utatujuza zaidi katika matangazo yetu ya Amka na BBC kesho asubuhi, matangazo yetu ya radio ambayo pia yanapasikika kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wabunge wa chama cha Republicans wameungana na wenzao wa Democrats katika kutoa wito wa kumtaka mwanasheria mkuu nchini humo Jeff Sessions kujiuzulu. Hii ni baada ya kuibuka kuwa alifanya mawasiliano na balozi wa Urusi nchini Marekani wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana. Watoa huduma za dharura nchini Afrika Kusini wanatumia vifaa vizito vya kuinua vifusi na mbwa wa kunusa kujaribu kuwaokoa wagonjwa kadhaa walionasa chini ya vifusi baada ya paa la hospitali kuporomoka.
Naam, kikosi maalum kilichoanzishwa kupambana na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto unaofanywa na wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kilipaswa kutoa ripoti kwa nchi zilizo wanachama wiki hii. Baada ya uchunguzi wa miaka miwili, kiongozi mpya wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelekeza kutumiwa kwa mbinu mpya baada ya mfululizo wa kashfa kutokea. Unyanyasaji wa kijinsia uliofanywa na baadhi ya askari wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa umeharibu maisha ya watoto katika maeneo mengi duniani. Ripoti hii maalum kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati ina ushahidi wa kushtusha. Jason Nyakundi anatuarifu zaidi.
Kashfa hii ilianza mwishoni mwa mwaka 2013 katika kambi hii ya wakimbizi. Ilikuwa katika barabara ya ndege katika uwanja wa ndege ambapo askari wa kulinda amani kutoka Ufaransa walitoa ulinzi kwa maelfu ya watu na watoto wao kutokana na vita baina ya mirengo miwili ya wanamgambo. Na japokuwa waliweza kudhibiti mapigano haya makali, baadhi yao walishutumiwa kwa unyanyasaji wa kijinsia.
Baada ya kulawitiwa alikuwa analia akiwa na hofu mno, lakini mwanajeshi akampoza na kumwambia asimwelezee mtu kuhusu tukio hilo.
Mtoto wao wa kiume alikuwa na miaka 13. Unadai kuwa mwanajeshi huyo alitishia kumdunga kisu ikiwa atamshtaki kuhusu kumlawiti.
Siku za kwanza mtoto wetu alijaribu kujificha. Kamwe hakutaka kukaa hapa nyumbani. Nilipomuuliza, ndipo alinielezea kilichotendeka. Marafiki zake walikuwa wanamdhihaki kuhusu alivyotendewa. Sasa ana uraibu wa kutumia madawa ya kulevya na haendi shule wala kuungana na ndugu zake.
Operesheni ya kulinda amani ilizinduliwa na nchi ya Ufaransa kabla ya kujumuishwa kwa vikosi vya shirika la Umoja wa Mataifa. Na punde tu vikosi vya kulinda amani vya shirika la Umoja wa Mataifa kutoka mataifa mengine yalipojumuishwa, shutuma za unyanyasaji wa kijinsia ziliongezeka. Maafisa wa ngazi za juu waliojulishwa kuhusu shutuma hizi wanadaiwa kutochukua hatua, ila mtu mmoja jasiri. Anders Kompass alikuwa mmoja wa afisa mkuu wa kutetea haki za binadamu. Alionyeshwa ripoti mwezi wa Julai mwaka 2014 kuhusu madai ya unyanyasaji wa kijinsia ulioendelezwa na askari wa kulinda amani. Alipeleka ripoti hiyo kwa Wafaransa ili kuanzishwa kwa uchunguzi rasmi. Shirika la Umoja wa Mataifa lilipandwa na jazba likidai kuwa kitendo hiki kilihatarisha maisha ya watoto.
I was asked to resign for having given this report,
Niliamrishwa kujiuzulu kwa kutoa ripoti hii na nilituhumiwa kwa utumizi mbaya wa mamlaka.
and the accusation was that I had abused my authority.
Mwaka mmoja baada ya Anders Kompass kuielezea mamlaka, msichana huyo mwenye umri wa miaka 14 aliandamwa na mwanajeshi kutoka nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Baba yake alikuwa ameuawa katika vita na mamake alikuwa mgonjwa na hakuweza kuilisha familia yao.
Njaa ilimsababishia binti yangu kumfuata mwanajeshi huyu, na baadaye alimnajisi, alimpa pesa, chakula na kumpeleka kutizama video.
Unyanyasaji huu ulikuwa na athari kubwa mno. Msichana huyo alipata mimba na kisha kuambukizwa virusi vya HIV na mwanajeshi huyo. Baadaye alimtelekeza aliporejea nyumbani. Lakini mwezi mmoja baadaye, kisa kingine cha unajisi na kuuawa kwa raia wawili kilisababisha vurugu baada ya kutimuliwa kwa shirika la kijamii la Amnesty International.
Enough is enough. I cannot put into words how anguished and angered and ashamed I am.
Imetosha sasa. Siwezi hata kueleza uchungu wangu na hasira.
Mkuu wa ujumbe alifutwa kazi na ripoti iliyoandaliwa baadaye iliwatuhumu vikali wakuu wa vikosi hivyo, ikiwemo mkuu wa haki za binadamu katika ujumbe huo Rana Onana. Ilimtuhumu kwa kuwa mmoja wa maafisa wakuu ambaye alikosa kuingilia kati na hivyo basi kusababisha watoto kuzidi kunyanyaswa, na pia alisababisha kuendelezwa kwa desturi ya kutowajibika. Lakini nini kilichomtendekea Rena Onana? Zaidi ya mwaka mmoja baada ya kushutumiwa katika ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa, alipandishwa cheo na anaonekana hapa akifanya kazi nchini CAR. Hakujibu maombi yetu ya kutaka maoni, lakini inaeleweka alikanusha mashtaka. Mkuu wake ni mkongwe katika shirika la Umoja wa Mataifa ambaye alijiunga na ujumbe baada ya kashfa hiyo. Kwa nini bado yuko kazini?
Why is he still in a job here?
As an organization, the UN has established rules and procedure.
Kama shirika, Umoja wa Mataifa una sheria na utaratibu katika kesi ya mtu ambaye ameruhusiwa kujibu tuhuma dhidi yake, na mchakato bado haujakamilika.
And in the case of the individual you just mentioned, the staff member you just mentioned, the process is undergoing.
Do you understand, and you're with the UN a long time, how it looks
Je, unaelewa na umelitumikia shirika la Umoja wa Mataifa kwa muda mrefu, jinsi inavyoonekana kwa wakosoaji wa shirika hili, jinsi inavyoonekana wakati kuna hali kama hii?
to the people who are critical of this organization when you have that situation?
Well, of course,
Naam, bila shaka.
Everything that people say,
I do understand.
Je, unaelewa ukosefu wa uwajibikaji na
the lack of accountability, the
Absolutely.
urasimu?
bureaucracy.
Absolutely.
Ndiyo, naelewa kabisa.
I do understand.
Askari wa kulinda amani wanaweza tu kuhukumiwa na nchi zao, na wakati kikosi kizima kimetumwa nyumbani kutokana na madai haya, Kumekuwa na mashtaka chache mno. Baada ya uchunguzi wa miaka miwili, nchi ya Ufaransa haijawashtaki wanajeshi wake.
Ni jambo baya mno kwa sura na uaminifu wa shirika la Umoja wa Mataifa.
It's terrible for the credibility and the trust of the United Nations.
Kuna katibu mkuu mpya wa shirika la Umoja wa Mataifa aliyeahidi tu kama wenzake kabla yake kukomesha kutowajibika. Matumaini ya waathiriwa inategemea ahadi hii kutekelezwa.
Taarifa ya Jason Nyakundi. Mamia ya Wakristo wa Kikoptiki wametoroka mji wa Sinai kaskazini mwa nchi ya Misri baada ya mfululizo wa mashambulio kutoka kwa kundi la wapiganaji wa IS. Wamekimbilia usalama katika mji wa Ismailia baada ya Wakristo 7 kuuawa ndani ya wiki mbili. Wakristo wa madhehebu ya Kikoptic ni 10% ya wananchi wa Misri na wamekuwa wakishambuliwa mara kwa mara na wanamgambo wa Kiislamu. Tukio la hivi majuzi lilikuwa la mwezi Desemba, watu 30 waliuawa baada ya kanisa kutegwa bomu jijini Cairo. Beryl Wambani anaripoti zaidi.
Abir anatenga chumba chake ili kutuliza mawazo kuhusu yanayomkumba. Wapiganaji wa Kiislamu wamemuua baba yake na kaka yake kwa kuwapiga risasi nyumbani kwao kaskazini mwa Sinai.
Watu kadhaa waliofunika nyuso walibisha mlango na mwanangu akaufungua na walimpiga risasi mara moja kwenye kichwa. Walinifukuza nyumbani na kumvamia mume wangu na kumpiga risasi na kumuua. Kisha wakateketeza nyumba.
Abir anasema Wakristo wameishi kwa uoga wa kuvamiwa wakati wowote.
Kwa miaka 3 sijaondoka nyumbani wala kufungua dirisha. Nilikuwa nina hofu sana. Nilikuwa tunaondoka nyumbani kwenda sokoni mara moja kwa mwezi nikisindikizwa na mume wangu. Watoto wangu walikuwa wanatoka nyumbani kwenda shule tu.
Zaidi ya familia 100 za Wakristo zimekimbilia mji wa Ismailia ndani ya wiki moja. Kumekuwa na ongezeko la mashambulizi baada ya kundi la wapiganaji wa Kiislamu IS kuwalenga. Adel anaelezea kuwa imekuwa vigumu sana wao kukimbilia usalama.
Wamesambaza vijikaratasi vya kusema watawaua madereva wa teksi endapo watawaondoa Wakristo mjini. Ilibidi mimi na mke wangu kutembea kwa zaidi ya saa moja na mali yetu.
Kumekuwa na makundi ya wanamgambo wanaoipinga serikali katika eneo la Sinai ambao wanawashambulia Wakristo na Waislamu.
Haya ni mashambulizi hatari. Wanamgambo wanakwepa makabiliano na wanajeshi. Hivyo basi wamewageukia raia wanyonge. Naamini huu ndio mwisho wa uwepo wa wanamgambo hawa.
Wakristo wa Kikoptiki wanazidi kuwaombea wenzao waliofariki dunia. Pia wanaomba kuwepo amani katika siku zijazo, lakini idadi yao ni ndogo mno katika eneo ambalo wanamgambo wanaendeleza mashambulio ya mara kwa mara.
Na mtakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa tuende kwake Dayo kwa habari za michezo. Dayo.
Asante sana Salim. Haya basi, kwa wale wanaotafuta ajira mwaka huu, bahati imefunguka katika mojawapo ya kazi kubwa zaidi katika soka. Meneja wa Barcelona Luis Enrique ametangaza kwamba atajiuzulu mwishoni mwa msimu huu, akisema kwamba anahitaji kupumzika. Alitoa tangazo hilo baada ya ushindi wao wa mabao 6-1 dhidi ya Sporting Gijon. Kwa sasa klabu yake ndio iko juu katika ligi ya Hispania. Kocha huyo wa miaka 46 anamaliza msimu wake wa tatu katika klabu ya Barca. Bila shaka heshima nyingi kwake kwa kuongoza kushinda kombe la ubingwa wa Ulaya mwaka wake wa kwanza tu pamoja na vikombe vingine vya nyumbani msimu uliopita. Lakini sasa wanatishiwa kuondolewa kutoka kombe la klabu bingwa Ulaya baada ya kuaibishwa kwa mabao 4-0 dhidi ya Paris Saint-Germain siku ya Jumapili. Tayari kuna minong'ono kuwa kocha wa Seville Jorge Sampaoli huenda akachukua nafasi yake katika Barca. Wengine waliotajwa kuwa huenda wakawa ndio watakaochukua nafasi hiyo ni meneja wa Atletico Bilbao Ernesto Valverde na Ronald Koeman wa Everton. Kashfa imeendelea kujitokeza katika mchezo wa uendeshaji baiskeli nchini Uingereza baada ya kufahamika kwamba baadhi ya kumbukumbu za kimatibabu zimetoweka. Mmoja waliohusishwa katika kashfa hiyo ni bingwa wa Uingereza wa mchezo huo Sir Bradley Wiggins, ambaye inadaiwa kuwa aliwahi kupokea matibabu mwaka 2011 ambayo ndani yake huenda kulikuwa na dawa iliyopigwa marufuku michezoni. Wiggins alishinda ubingwa wa dunia wa mashindano hayo wa Dauphine nchini Ufaransa mwaka huo. Hata hivyo, wahusika wa timu yake Sky wanadai kwamba hakuna kumbukumbu zozote za wakati wa mashindano hayo, kwa hivyo hakuna namna ya kuthibitisha iwapo alipewa dawa hiyo au la.
Naam, kwa wale wanaofuatilia mashindano ya tennis Mexico Open, Novak Djokovic amefuzu robo fainali mjini Acapulco baada ya kuwa alikuwa nyuma ya mpinzani wake Juan Martin del Potro katika seti tatu. Kumbuka haya ndio mashindano yake ya kwanza tangu kutolewa ghafla katika mashindano ya Australia Open. Bingwa huyo namba 2 duniani, unamwona hapo amevaa blue, alikuwa na wakati mgumu sana katika mechi hiyo ambapo alishindwa seti ya kwanza 6-4, akashinda ya pili 6-4 vile vile, na pia ya mwisho ilikuwa ni kama vile kukamua jiwe. Alifanikiwa hata hivyo kuibuka mshindi wa jumla na sasa anakwenda kukutana na Nick Kyrgios wa Australia katika robo fainali. Ni hayo kwa michezo, turudi kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, tuangalie habari nyingine ya kisayansi sasa. Utafiti nchini Botswana umekuwa ukiangalia ni kwa kiasi gani tembo wanaweza kupata usingizi. Kukupa taswira tu ya namna ambavyo wanyama hawa wanatofautiana na wengine, hapa ni baadhi tu ya saa zao za kulala. Aina fulani ya kaka kuona pamoja na nyoka aina ya chatu wanalala kwa wastani wa saa 18 kwa siku. Popo wadogo wa kahawia wanalala kwa karibu saa 20. Kwa wanyama wenye ngozi ngumu kama vile tembo, faru na viboko, wao ni tofauti kabisa. Zawadi Machibi anatusimulia zaidi.
Kwa wiki 5, wanasayansi waliwafuatilia tembo wawili wanaozunguka nchini Botswana kujua zaidi kuhusu tabia zao za kulala. Wakagundua kuwa kwa wastani tembo wanalala kwa saa 2 tu, hasa usiku, muda mfupi kabisa wa kulala kuwahi kufahamika kwa mnyama wa nchi kavu wa aina yao. Kuna wakati hawakulala kabisa.
Moja ya matokeo ambayo hatukuyatarajia kabisa ni kuwa usiku wa siku 5 kati ya 70 tulizorekodi taarifa za tembo hawa wawili hawakulala kabisa. Cha kufurahisha, wakati wa usiku walionekana kutatizwa kati ya saa 1:30 hadi 2 kamili. Kisha wangetembea umbali wa kilomita 30 hadi 40. Siku hizi ambazo hawakulala walionekana kuanisha matukio ya usiku ambao huenda simba walijaribu kuvamia kundi au labda wako katika majira ya kujamiana, wakati tembo dume akimfukuzia kundi la majike, au huenda kukawa na majangili.
Hata kipindi wanapopata muda wa kupumzika, mara nyingi wanalala wakiwa wamesimama na wanalala chini kwa baadhi ya usiku wa siku kadhaa tu. Kulala bila shaka kunahusiana kiwajibu kwa kiasi kikubwa na uwezo wa kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo watafiti wanasema ni siri kubwa kwa nini tembo wanafahamika kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kumbukumbu, na wakati huo huo wanaishi vipi wakiwa na muda mfupi sana wa kulala. Zawadi Machibya, BBC.
Na nikuuliza unalala kwa muda gani? Amina Isa Mlete umeniandikia ujumbe wako, unasema wewe kwamba unalala kwa muda wa saa 6 na kuamka saa 1 asubuhi na unakuwa bado una usingizi. Francis Mkilima, asante sana, unasema wewe unalala kwa muda wa saa 5 tu na zinakutosha. Na Saif Bakar unasema hulala kwa muda wa saa 8 na muda huo hautoshi kutokana na mishemishe kibao. Asante sana, nashukuru sana kwa ujumbe wako huo, na kabla hatujakuaga mimi na Dayo nikukumbushe kwamba unaweza kutembelea tovuti yetu bbcswahili.com kwa habari zaidi. Vile vile matangazo yetu ya radio na matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Wewe unaenda kulala saa ngapi leo?
Mimi huwa nalala kwa saa 7 hivi.
Hata acha basi ukilala. Takomea hapa, shukrani. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.